That is ya EATV, tuko sehemu ya mtukati, lakini kabla hatujaenda huko nikupe mchongo kutoka kwa The Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kinatoa certificate pamoja na diploma, kipo Sinza Mapambano na Mwenge jijini Dar es Salaam. Sasa kinatoa taarifa kwamba kuna muhula ambao unaanza March 2020 kwa kozi zifuatazo: IT, accountancy, business administration, procurement and supply, pia kuna hotel management pamoja na front office. Hizo ni kozi ndefu. Kuna kozi fupi fupi kama vile za umeme, CCTV camera pamoja na TV production. Wewe unaweza ukachagua whether unataka kusoma kozi ndefu au unataka kusoma kozi fupi. Uzuri ni kwamba chuo kimesajiliwa na NACTE, na cheti chako kitapokelewa chuo kingine chochote, kama vile ukitaka kuendelea na masomo ya degree chuo kikuu au chuo chochote kile ambacho unataka kuendelea na masomo, unaweza ukapeleka cheti chako na kikapokelewa. Na kikubwa ni kwamba chuo kimebobea kutoa mafunzo ya vitendo. Ukitoka unakuwa equipped kwenda kufanya kazi sehemu yoyote ile. Mhula unaanza March 2020. Naomba upige simu namba kama unataka kwenda kuanza kusoma chuo 0745561090, lakini 0652835123. Na siku zote tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Maendeleo ya viwanda.
Sasa kwenye mtukati yetu leo ya tunataka kuna kwa sisi wakina dada, sawa, ukiwa una gari lazima ukatie bima, si ndio?
Yeah. Mhm. Mhm.
Lakini tofauti yetu sisi na wanaume ni kwamba sisi wakina dada kwenye gari zetu tuna vitu vingi sana. Naomba mimi niwe example. Ukiingia kwanza gari yangu mimi ni kabati langu, ni nyumba yangu.
Nishai kumuuliza Boke hivi, Boke, kwani humu ni chumbani au ni tupo kwenye gari?
Ukiingilia ni chumba. Ukiingia kwenye gari yangu kwanza utakuta vitu mbalimbali, yani viko mule, yani kwamba mimi kambi popote ni chumba, yani kwa mimi kile ni chumba.
Ehe.
Kwa
Yeah.
Chumba,
kweli.
Utakuta nguo, makeup, viatu.
yes. Kila kitu kinapatikana mpaka chupi.
Glasi na vijiko vimo.
Ndio kila kitu, kuna vijiko, kuna glasi, kuna nini, yani kuna vitu mbalimbali kwenye gari yangu.
Woo! Ah! Yes. Mhm.
Lakini Jubilee Insurance wameliona hilo kwamba gari ya mwanamke na mwanaume ziko tofauti, vitu vinavyopatikana mule, na ndio maana kuna bima ya gari kwa mwanamke.
Yeah. Mhm. Sasa
Juu unanielewa? Bima ya gari kwa mwanamke.
wamefikiria tu kama kina Boke, yani.
Wametufikiria kama sisi wakaweka hii bima ya gari, kitu ambacho sijawahi kukiona sehemu yoyote.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo hapa tuko na manager masoko kutoka Jubilee Insurance, Fiona Nkya.
Mhm.
Fiona, karibu sana.
Asante.
Niambie hii bima ya gari kwa mwanamke ikoje?
Aha. Cha kwanza kabisa tunajua kama ulivyosema gari la mwanamke bwana sisi ni ina kila kitu.
Yes.
A part of that, kwa hali ya kawaida sisi wanawake tuna mambo mengi. Yaani once umepata ajali vitu vingi vinakwama.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Wanaume wapo wanatusupport, tunashukuru, lakini kama mwanamke kuna vitu vinakwama, kuna vitu haviendi sawa. Kwa hiyo sasa Jubilee tuna bima ya magari binafsi kwa ajili ya mwanamke.
Okay.
Hii bima inakava gari lenyewe, inakukava we mwenyewe ukiumia kwenye ajali na ukipoteza chochote wakati wa ajali. Na pia inaenda beyond hadi nyumbani. Vitu vyako vya nyumbani tunavikava hadi milioni 2 ikitokea kumeibiwa au nyumba imewaka moto.
Kwa bima ya gari?
Kwa bima gari tu hiyo hiyo, hatujamaliza.
Yaani nilikuwa nataka niulize hivyo vitu vikiungua kwenye gari au kwenye nyumba?
Tumepata ajali, umepata ajali pale Mwenge.
Yeah. Mhm.
Tulivyopata ajali pale Mwenge, wamekuja wakachukua pochi yako.
Yes.
Ile pochi tunailipa.
Wow.
Ehe. Kwa ile pochi, manake sisi wanawake kwenye pochi,
Na vitu vyake vyote vya ndani vilivyomo mule.
Na vitu vya ndani.
Kwa unasema vitu vilikuwa hivi na hivi.
kwenye pochi jamani kuna vitu vingi.
Ila tuna
Tutoe kwanza gari. Jamani mimi pochi yangu ina vitu vingi sana. Yaani Mungu wangu. Subiri. Ina wallet. Hiyo wallet ina vitambulisho vyote. Yaani vyote unavyovijua wewe.
Mhm. Uh-huh.
Na kitambulisho kile ambacho sasa hivi ni mali sana, cha NIDA.
Uh-huh. No.
Kipo mule. Maana vingine vitupe huko, vitupe huko.
Kupata shida.
Eh, eh.
Cha NIDA ndo mali.
Uh-huh.
Lakini kwenye pochi yangu jamani, ya Mungu.
Wallet ya kwanza yenye vitambulisho vyote.
Kuna wallet, kuna wallet na vitambulisho vyote, kuna simu kwenye pochi, kuna mafuta, sawa, kuna sanitizer, Kuna floss.
Mhm. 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 Mhm.
Sijui mnanielewa.
Cha tano hicho.
Kuna nail cutter.
Cha sita.
Kuna taulo ya kike lazima iwepo mule, whether nipo au sipo, lakini ipo kule just in case.
Yeah. Yes. Cha saba. Kuna mtandio au mtandio hamna?
Pochi yangu
Unachukua ndo uangalie.
subiri, naona nyie
Jamani.
Yaani hichi jamani kina kilo 5.
hamnielewi. Wallet, sawa.
Yes. Uh-huh.
Mafuta ya nazi,
Uh-huh.
Na yanaisha.
miwani,
Uh-huh.
taulo ya kike,
Uh-huh.
Mafuta, naweka vitu hivi, chaja,
Mhm. Woo!
perfume.
Ah!
Ehe.
Sijui mnanielewa, naona nyie hamnielewi.
Jamani, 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 jamani.
Mfuko mdogo umebeba mambo mengi.
Kina kilo 5.
Dawa ya macho.
Eh.
Ui.
Naona mnielewa, subiri ni kwanza. Deodorant.
Uh-huh.
Vitu vingi jamani. Hizi wet tissues.
Yes.
Oh.
Bado? Bado hakija.
Sijamaliza jamani. Vingine siwezi kutoa.
Vyote vinalipiwa hivi ikitokea.
Kuna kitana.
Aha.
Nitawachosha, nitawachosha.
I say vitu vingi.
Eh.
Kuna vitu vingi sana.
Tunakuwa tuna limit ya amount.
Okay.
Yes, ambayo ni 100,000.
Okay.
Kwa hiyo itakapoibiwa pochi yangu
Despite, yes.
Mtakuwa
isizidi 100,000.
Pia bado na yeah, 100,000.
mmenisaidia sana kwa kweli. Mtakuwa mmenisaidia.
Sio kwamba mtu anapiga mahesabu kukuwa na kitu hiki ni dakika kadhaa.
No, hiyo ndio limit yetu. Kwa sababu hatutaweza kuwa na ile evidence ulikuwa na nini kwenye,
Ah, kwa hiyo yes. Kwenye pochi,
Kweli.
unaelewa, kwenye
yeah.
Okay. Kwa hiyo mmeweka limit which is good.
pochi. Tumeweka limit ambayo ni 100,000.
Okay.
Okay.
So
Sasa Fiona, kabla hujaendelea kutuelezea zaidi, mimi nitakuja tutaongea vingi sana kuhusiana na hii bima ya gari. Lakini hapa nilikuwa naonyesha watu tu mimi kwenye pochi yangu nina nini. Tulienda kwanza mtaani, tukauliza wakina dada, baadhi ya wakina dada, pochi zao zina nini?
Yeah.
Ili tupate tu mwangaza kidogo.
Clue kidogo tu kwenye pochi za watu wengine zina nini?
Maana watu wasinione mimi ni chizi. Tena mtaani tukauliza baadhi ya watu baadhi ya kina dada kuhusiana na pochi zao zina nini ndani, na hiki ndo ambacho walikisema.
Yeah.
Afu tukirudi tutaongea vingi sana kuhusiana na hii bima ya gari kutoka Jubilee Insurance kwa sisi wakina dada.
Kuweka kanga, kadi zangu za benki, pedi kwa sisi wanawake, body spray na vitu vingine. Mimi mwanamke na dharura ziko nyingi, naweza siku moja labda ngapata dharura nikakosa kitu cha kujistiri.
Nabeba wipes, nabeba wallet, nabeba splash, nabeba na doti ya kanga. Mtoto wa kike lazima uwe na wallet, uweke pesa, lazima uwe na kanga kwa sababu uende ukapata ajali au mwenzako akapata tatizo ukawa na kanga ukapata kumstiri. Wipes saa ingine mikono inachafuka au unaweza ukapata na zile siku angalau huna pedi ukajistiri.
Mkoba wangu mara nyingi unanisaidia kubeba vitu vyangu vya muhimu kama kanga naweza nikaiweka humo, pedi za kike kama unajua sisi tunapotembea tunakuwa hatuna nani, muda wote unaweza kuharibikiwa.
Kwenye mkoba wangu mimi napendelea kubeba kanga ama kitenge, ikiwezekana hata na mtandio mkubwa kama huu. Na kitu cha muhimu zaidi kwa mwanamke, pedi. Huwa haikosekani kwenye mkoba wangu kwa sababu mimi ni mwanamke, naweza nikaharibikiwa muda wowote. Kwa mimi napendelea kwa mwanamke, yani unaweza ukapata dharura ukapata kujistiri.
Tuko Mtukati na tuko na Fiona Nkya kutoka Jubilee Insurance. Alikuwa anatuelezea kuhusiana na bima ya gari ambayo inatolewa na Jubilee Insurance kwa wanawake.
Yeah.
Kuna bima tofauti za gari kwa wanawake pamoja na wanaume. Lakini tumetoka kuangalia baadhi ya kina dada wakiongelea wao kwenye pochi zao na nini. Hii inaonyesha jinsi gani kwenye magari yetu vitu mbalimbali ambavyo tunao. Sasa Fiona, tuongee kuhusiana na hii bima ya gari kwa wanawake. Ulikuwa umeanza kutuelezea kidogo, lakini mimi ningependa kufahamu vingi zaidi kuhusiana na hii bima ya gari ikoje na ni yani vyote vinavyohusiana na bima hii.
yeah, tuna bima yenyewe kwanza inaitwa Lady Jubilee.
Lady Jubilee.
Jubilee.
Okay.
So who is the Lady Jubilee? Ni nani ambaye ndio huyo Lady Jubilee? Lady Jubilee ni mtu yoyote ambaye, mwanamke yoyote ambaye mwenye leseni ya kuendesha gari, awe mmiliki wa gari au mtumiaji wa hilo gari. Nikimaanisha kwamba Wewe mume wako anaweza kukupa gari liko jina lake, lakini wewe ndo mtumiaji.
Ndio.
Wewe ndo mtumiaji. Kwa hiyo unapokuja kwetu sisi kwenye proposal form zetu kuna jina la kadi na jina lako pia linapia.
Okay.
Inawezekana mimi ndo mmiliki wa gari, ina maana kadi ya gari ni ya kwangu. Kwa hiyo mimi gari ni langu. Kwa hiyo wakati wa ajali pale mimi ndo naendesha gari na mimi kila kitu ndo kimenikuta.
Sawa.
Yes. Sasa hii bima imeenda very beyond. Bima ya kawaida hizi za gari ya kawaida, ukipata tu ajali unapeleka garage, unaleta kwetu, tunakulipa gari, unaondoka, tumemaliza. Hatuna story nyingi na wewe. Lakini kwenye hii bima ya Lady Jubilee tuna vitu vingi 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 sana ambavyo vyote vimemlenga nani? Mwanamke. Cha kwanza kabisa tunafanya medical check up. Tuna medical check up bure kwa hospitali zetu ambazo tunazo. Na hii medical check up ni kwa ajili ya kansa ya maziwa kwa ajili ya mwanamke. So unaenda pale, ukikata sisi tunakupa kikadi kama kadi ya bima ile inavyokuwa.
Okay.
Ukifika kwenye ile hospitali ukiwaonyesha tu ile kadi ya bima, I mean ile kadi yetu, wanakufanyia check up bure.
Okay.
You don't pay.
Sawa, safi, safi, safi.
Safi.
Tuna pia school fees kwa mtoto. In case umepata ajali, bahati mbaya tuombee umefariki au umepata total disability. Total disability tunasema ni
Hauwezi kufanya kazi yoyote, yes.
hauwezi kufanya kazi, umetoka hospitali lakini bado hujapona. Sasa pale tunalipa ada kwa mwanao shilingi milioni 3.
Wow.
Jamani.
Wow.
Yes, yani kama ile Your Lady
Wamejua kusaidia.
Wow.
Jubilee, umepata ajali, unahitaji kulipwa milioni 3. Tunakulipa milioni 3.
Nice.
Pia tuna personal accident. Ukipata ajali kwenye gari la kawaida lolote lile, kwenye hizi bima za kawaida, dereva haukaviwi. Umepata ajali, wewe utaenda hospitali, sisi tunadili na gari letu.
Ndio.
Basi. Lakini ni ile Lady Jubilee, mwanamke ni mtu wa thamani. Tumemthamini mwanamke. Kwa hiyo mwanamke ukipata ajali ndani ya lile gari lako, in case umefariki hatuombei, in case umepata hii permanent disability, tunakupa milioni 3.
We. Eh. Ah.
Aise.
Kwa kweli wameonyesha
Sasa hapo
Da.
thamani.
kimfano mtu kapata ajali, kuna uchunguzi ambao mnakuwa mnaufanya anapotoa taarifa, kuna uchunguzi unafanyika kwanza au bila kufanya uchunguzi tu mnakuwa mnamlipa?
Na kwa kawaida kupata ajali sasa hivi, loss report zitakuja na kila kitu. Sisi ili uweze kupata milioni 3, yani ile death, ukiwa umefariki death nani zinakuja? Kwa sababu unapojaza zile proposal unatujazia mtu ambaye ni benefit.
Next of kin, yeah.
Yes, ambaye atakuwepo. So tunachokifanya sisi, ukishatoka hospitali ukija na zile documents, sisi hatuna, yani hatuna cha kuangalia kingine zaidi ya kukupa hiyo amount.
Na Fiona, ni mtu ambaye let's say haujafariki, umepata majeraha, umeenda hospitali kutibiwa. Mtu ambaye atapewa hizo milioni 3 ni yule ambaye ana hiyo total disability, au nikipata tu majeraha anaweza kupewa pesa ya matibabu?
Hapana, kupata permanent disability.
Permanent disability.
Yes.
Okay.
Yeah, ndo tunaokupa.
Tuongee kingine cha Lady Jubilee.
Kingine pia tunachotoa ni home insurance.
Okay.
Home insurance iko humu humu. Kumbuka kwenye gari la milioni kama 8 tunalipa kama 400,000 hivi, lakini tuna cover home insurance mpaka milioni 2.
Wow.
Tunamaanisha kwamba ukiibiwa
Wow.
Yes.
nyumbani kwako, sijui TV yako, sijui friji wameiba, sijui wameiba nini, nyumba ikiwaka moto vitu vyako vikaungua, mpaka milioni 2 sisi tunakupa.
Kwa hiyo hapo gari yangu haijafanya chochote Fiona, nyumbani tu.
Hapo gari yako haijafanya nyumbani tu.
Kwa hiyo ina
Yeah, kwa hiyo hii Lady Jubilee imekaa gari mpaka nyumbani.
Contents,
Kila kitu.
kila sehemu.
I say.
vitu vya ndani.
Wow.
Wewe uwi
Kwa sababu hapo kama namuona.
Kwa hiyo hiyo just ndo budget iliyopo kwamba tunatoa milioni 2, so
Tunatoa milioni 2, pole kwa kuibiwa, kwa sababu wewe ni mwanamke, Lady Jubilee.
kwa nyumbani, lakini kuna milioni 3 za matibabu, kuna milioni 3 za kumlipia mtoto wako shule kama ukipata total disability au ukifariki, kuna vyote hivyo.
shule hiyo total disability.
Kwa hiyo gari ya milioni 8 kwa 400,000 na kitu tu ambao unalipa kwa mwaka.
Alafu unapata hizo faida zote.
Yeah.
Lakini Fiona ulikuwa umeniambia kwamba kwa mtu ambaye hana hela yote ya kutosha, umeniambia kwamba anaweza kulipa nusu.
Anaweza kalipa miezi 6. Bima ya miezi 6 tunapokea, ina maana analipa nusu ya ile amount, haina shida. In case of ikishafika ile miezi 6 yani miezi 6 inakaribia kuisha, sisi tunamkumbusha mteja amalizie. Hali ya uchumi ni ngumu.
Ndio.
Kwa hiyo accepting miezi 6 akija kumalizia sawa, lakini sheria ya bima inasema hatuna bima ya nusu mwaka.
Kwa hiyo claim yako sisi tutaiprocess wewe ukiwa umemalizia, of which tunafanya, haina shida.
Aha.
Kwa hiyo mtu akitoa nusu hizo huduma pia anakuwa anazipata kama akipata shida au hitilafu, ajali, whatever.
Ukilipia kwa nusu ya ile bei tunakupa cover ya miezi 6.
Yeah.
Ukipata ajali inabidi umalizie ile iliyobaki ili sisi tuweze kuprocess.
Ili upate full benefits. Aha. Which
Yes.
Sasa tunasaidiana yani, which is
is nothing.
Which is
good.
Which is nothing.
it's business.
Mhm.
It's
Sasa
Kwa faida ya mtazamaji na mimi pia, ni bima ya gari.
business.
Kwa hiyo inatakiwa akate yule mwenye gari tu au hata mtu yoyote?
kasema kama unaendesha lile gari. Yaani kama wewe ni mwendesha gari, kama nimekuelewa Fiona.
Yeah.
Yeah.
Let's say mume wako au boyfriend wako kakupa gari,
Ndo hauna sasa, hata yeye hana. Yaani hauna kabisa gari wala bebi wako hana, yani hauna chochote.
yani hauna gari.
Hauna gari kiufupi.
Mhm.
Labda ukate bima zingine.
No, hii ni bima ya gari kwa ajili ya mwanamke.
Labda ukate bima zingine.
Oh.
So it's Lady Jubilee
Labda ukate bima zingine.
Kwa hiyo mpaka uwe na gari ndo unaweza
Motor Insurance.
Mpaka uwe na gari unaweza ukakata hii bima ya gari.
kupata. Okay.
Yaani nimesema bima ya gari. Sasa mai wewe una gari unataka kwenda kukata hii bima ya gari.
Si nakata naweka tu kesho
Sijakuelewa.
Ah.
Kuna bima mbalimbali unajua Jubilee, eh?
naweza.
Kwa hiyo
Yeah.
Hii ni kwa faida ya wengine labda kwa.
unaweza ukaamua kwenda ongea na Fiona baadaye akuelezee bima mbalimbali zinazopatikana Jubilee ili
Anaweza
Usijali, mai ipo bima yako.
uweze kwenda ukakate mwenzangu.
Haya sawa.
Wewe tuachie sisi wenye magari.
wenye magari yetu.
Kwa kweli naona gari juzi umeomba lift hapa kwa Boke.
Tafakari tuendelee.
Mimi nataka nifahamu Fiona, ni kitu gani, kusema kweli hiki ni kitu sijawahi kukisikia sehemu yoyote kwanza kabisa, lakini ni kitu gani ambacho mliona kwamba come up na hii Lady Jubilee?
Yeah, kabisa.
Mwanamke ni mtu wa thamani. Mwanamke akipata ajali, assume tu mama amepata ajali sasa hivi vitu vinavyokuwa vinakwama dakika ngapi? Unanielewa, ni vingi. Kwa hiyo ili kumsaidia mwanamke, kumtoa katika, yani kumpa ile peace of mind mwanamke, hauko mwenyewe, tuko na wewe.
Yeah, tuko na wewe, yeah.
Sisi tunakushika mkono.
Ndio.
Una haki ya kuwa na gari, unaendesha gari, lakini sisi tuna haki ya kukushika mkono. Hii hapa. Mwanamke ni mtu ambaye hataki kuteseka jamani.
Jamani.
Kabisa.
La msingi lingine, gari yangu nimepata ajali, nimekata Lady Jubilee. Ndani ya gari yangu kulikuwa na vitu vingi kama ninavyokuambia mimi gari yangu ni nyumba. Umeniambia nakuwa covered kiasi gani kwa vile vitu ambavyo vilikuwepo kwenye gari? Ukitoa gari lenyewe.
Kutoa gari lenyewe sisi tunaangalia tu kilichoko kwenye gari. Kama ni handbag imepotea na contents zake, kiwango chetu ni shilingi 100,000.
100,000.
Kama kuna funguo za gari zitakuwa zimepotea pale pale wameiba, 150,000.
Kama nilikuwa na laptop kwenye gari.
Laptop hiyo haitaingia.
Aha.
Yes.
Kwa kama nilikuwa na viatu na viatu vyangu kule mimi na kabati mule ndani.
Labda viatu viwe ndani ya pochi.
Kwa hiyo kuna handbag, kuna funguo.
Yes.
Funguo ikipotea unapata 150,000.
Yeah, funguo za gari. Funguo za gari sio lazima hata kwenye ajali. Unaweza kuwa hata popote umepoteza funguo.
Nyumbani watu wamechezea haionekani.
Oh.
Ukija kwetu tuambie umepoteza funguo za gari, tunakupa 150,000.
Oh.
Jamani.
Jamani, mimi nanunua gari.
Oh.
Nunua mai kwa sababu hivi vitu vitakupita.
Nanunua wiki ijayo tu.
Kuna kingine kikubwa zaidi.
Vitanipita, kwa nini vinipite?
Yes.
Ukipata ajali, kipindi unachosubiri gari yako itengenezwe, kwa siku tunakupa 75,000.
Mhm.
Eh?
Mama, mbona kuna raha huko jamani?
Ndani ya siku 10 ambayo ni 700,000.
Naomba rudia tena, rudia, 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 rudia.
Jamani.
Rudia Fiona, rudia.
Boko nahisi anaota.
Boki, umeelewa?
Nimechanganyikiwa kidogo.
Hujaelewa?
Ukipata ajali?
Tunaita loss of use.
Yes.
In 10 days umepata ajali, umeripoti kwetu, umesubmit documents zote, tunakuambia tuna process claim yako kuanzia ile siku tukiwa tunatengeneza gari lako, una 75,000 za kutumia.
Yeah.
That means wewe unatumia Uber hapa mjini kama wewe, yani si unatuletea risiti 75 kwa siku, ndani ya siku 10 ni 700,000.
Ya usafiri.
Jamani, jamani.
Na unapewa siku
Kwa siku 10 lesa, sijui hujanielewa. Sasa mimi nikitaka hapa, najua kuna watazamaji wengi ambao wanaangalia, wanafikiri okay, na akitaka kuja kukata Lady Jubilee hiyo insurance.
Yeah, huh.
Dada ambaye anatuangalia sasa hivi, yes.
Yes, anafanyaje Fiona? Anawapata wapi? Anafanyaje? Hem,
Lady Jubilee, ukitaka makao makuu yako tuko pale opposite na Serena, Amani Place, floor ya 6.
Iwe rahisi kidogo.
Ukifika tu pale utahudumiwa, utapata Lady Jubilee.
City Center huko.
Yes. Wakala wetu wote na madalali wote wa Jubilee, kwa sababu utakuta tu bango wa Jubilee, ukifika watakupa Lady Jubilee. Unachotakiwa kuwa nacho ni gari yako, leseni yako pamoja na kadi ya gari.
Yes.
Okay.
Utajaza kila kitu pale, tutapiga picha gari, tutakupa kadi yako, tutakupa na t-shirt, tutakupa na ki handbag kimeandikwa Lady Jubilee na kikombe.
Kwa hiyo kuanzia hapo unakuwa ni mwanachama wa Lady Jubilee.
Kwanza unakuwa mwanachama wa Lady Jubilee.
Na mitandao ya kijamii, maanake sasa hivi watu ni Wako fasta sana mitandao ya kijamii.
Social networks.
Mtandao wa kijamii
Yeah, tunatumia Jubilee Tanzania.
Jubilee Tanzania.
Okay.
Yes.
Alafu kitu kingine tulikuwa tusahau jamani, inaenda mpaka inaenda kwa mwaka au ina last lini?
Yeah. Kwa mwaka hiyo Lesa.
Ni kwa mwaka.
Ni kwa mwaka.
Yes. Na kitu kingine sema Tanzania hatuna issue ya terrorism, but in case ikitokea na gari lako likapata shida, tunakulipa 50% ya thamani ya gari yako.
Okay. Yeah. Uh-huh.
Asante. Fiona, mimi nikushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi. Muda wetu umeisha.
Yeah.
I'm sure watu wote ambao wamesikia kuhusiana na Lady Jubilee kutoka Jubilee Insurance watafanya hivyo kwenda kuikata kwa sababu ina benefits nyingi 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 sana ambazo hujawahi kusikia.
Ndio.
Yaani ni vitu ambavyo hujawahi kusikia, havijawahi kutokea.
Vinashawishi alafu.
Naam.
Yes, lakini kwa wote ambao mmetuangalia na wote ambao mmetuma maoni yenu, shukrani za dhati. Leo Jumatatu tulikuwa naita Professional Monday. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Lesa, nilikuwa na Mae, tulikuwa na Fiona Nkia kutoka Jubilee Insurance. Tukutane kesho, bye bye.
Bye bye.